Asante sana. Ninaitwa Silvia Lupembe, ni mkuu wa mawasiliano serikalini katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wananchi wote Tanzania nzima na kipekee zaidi wale wa Dodoma waweze kufika katika maonesho haya ambayo yanaendeshwa katika Wiki ya Ubunifu Kitaifa. Naomba niseme kwamba hii imekuwa ni mwendelezo wa maonesho ambayo yanakuwa yanafanyika kila mwaka kuhusiana na masuala ya ubunifu, sayansi na teknolojia. Na mwaka huu tumekuja kitofauti kidogo kwa sababu miaka yote huwa tunafanya kama kilele cha mashindano ya ubunifu. Lakini mwaka huu 2023 tumesema hapana kushindana. Tuoneshe tumetoka wapi, tumefika wapi na ule ubunifu ambao tumekuwa tukiuibua kila mwaka. Hapa katika maonyesho haya mwaka 2023, wiki hii inayoendeshwa ni kilele cha wiki ya ubunifu ambayo imeendeshwa nchi nzima katika mikoa takriban 16 na sasa tumekutana hapa kitaifa. Leo na ama kuanzia jana katika hii wiki yote tuna taasisi zaidi ya 86 ambao ziko hapa na wabunifu zaidi ya 25 ambao wako katika uwanja huu, kikubwa kuonyesha ubunifu wao. Na zaidi sana tuna wabunifu kutoka Afrika Kusini ambao wameona kazi nzuri inayofanyika hapa Tanzania ya kuibua, kuendeleza wabunifu ambao itaelezwa zaidi na mkurugenzi ambaye atajitambulisha kutoka Wizara ya Elimu anayeshughulikia masuala hayo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Lakini kwetu ni fahari kwamba maonesho haya sasa yamekuwa sio tu ya kitaifa bali ni ya kimataifa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana PPR, lakini wananchi wote wa Dodoma waje kuona ubunifu wa Watanzania, waone teknolojia zilizobuniwa na Watanzania kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Na kama kauli mbiu yetu inavyosema mwaka huu ni ubunifu kwa uchumi shindani. Ni lazima tuwe wabunifu, tutumie teknolojia zetu, tutransfer teknolojia zingine, tuzitumie kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Karibuni wana Dodoma, karibuni wa Tanzania. Sasa zaidi juu ya malengo ya wiki hii, juu ya malengo ya mashindano kama nilivyoeleza hapo awali, juu ya kazi ambayo imeshafanyika ya kuendeleza wanasayansi, naomba nimkaribishe Profesa Kipanyula ambaye yeye ni mkurugenzi wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Karibu Profesa.